Young Africans rasmi wamethibitisha kwamba mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa watacheza dhidi ya kikosi cha Kaizer Chiefs kutoka pale nchini Afrika Kusini. Mchezo huu utachezwa siku ya tarehe 22 mwezi wa 7 ya mwaka 2023. Of course, hii ni siku maalumu kabisa kwa wananchi, almaarufu siku ya mwananchi. Hii imeenda ndio kauli mbiu ambayo wataitumia, na of course Kaizer Chiefs wanatoka pale nchini Afrika ya Kusini. Mambo yako hivyo. Of course Kaizer Chiefs ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri kwenye michuano ya Afrika, lakini pia unafahamu namna gani ambavyo walicheza na Simba wakafanya vizuri, na hivi sasa watakuja kucheza na kikosi cha Young Africans kwenye mchezo wa kirafiki. Na timu hii kwa hivi karibuni imekuwa kwenye vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania kutokana na namna ambavyo walikuwa wanahusishwa na wachezaji kutoka hapa nchini Tanzania, akiwemo Fiston Kalala Mayele alikuwa akihusishwa sana na klabu hii ya soka ya Young Africa, I mean ya Kaizer Chiefs kutoka hapa nyumbani Tanzania na kwenda pale nchini Afrika Kusini kukipiga pale, kutokana na namna ambavyo alifanya vizuri. Baadaye tuliona namna gani ambavyo ilitokea na baadaye dili likakwama na vitu kama hivyo. Kwingineko pia utafahamu namna gani ambavyo alikuwa akihusishwa, timu hii ilikuwa ikihusishwa sana na kocha aliyekuwa kocha wa Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi na vitu kama hivyo. Nabi alikuwa akihusishwa sana na timu hii, kwa hivyo lakini dili lake likaonekana kukwama mara baada ya wote wawili kushindwa kuelewana, na baadaye Kaizer wakaweza kumtangaza kocha mwingine na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mambo yako hivyo, watacheza siku tarehe 22 hawa Kaizer dhidi ya kikosi cha Young Africans hapa nyumbani, international friendly game hii, mambo yako hivyo.